Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Ahibati fillah, usikum wa iyaya bitaqwallah faqad faza almuttaqun. Ndugu katika imani, tunaendelea na kukumbushana katika aya iliyopo katika surati Taha, aya ya 82. Allah tabarak wa taala anatukumbusha ya kwamba wa inni laghaffarun liman taba wa amina wa amala salihan thumma ihtada. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa taala anawatangazia umma kwa ujumla. Allah subhanahu wa taala yukoje? Miongoni mwa sifa zake Allah tabaraka wa taala, Allah anatangaza, anasema ya kwamba wa inni laghaffarun. Allah subhanahu wa taala yeye ni mwingi mwingi wa kusamehe. Liman taba, kwa yule atakayetubia kwa Allah tabaraka wa taala, wa amana, na akamwamini Allah subhanahu wa taala kwa kufanya yaliyokuwa mazuri na kujiepusha na yaliyokuwa mabaya. Wako wapi wale ambao wanakata tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa taala, wakati Allah amekusha jisifu na kujigamba kwamba wa inni la ghaffaru, mimi Allah kazi yangu ni kusamehe. Na anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, Allah ameeleza hadithi al-Qudus, yabna Adam, yabna Adam, law ataitani biqurabi al-ardi khati'a thumma laqitani la tushriku bi shay'a la ataituka biqurabiha almaghfira. Allahu akbar. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu zangu katika imani, namna anavyoeleza kwamba mwanadamu, laiti ukinijia mimi Allah hiyo siku ya kiyama, yani na chombo kiliba ni chombo ambacho kinatengenezwa na ngozi. Mwanadamu, lau ataitani biqurabil ardhi khatia, laiti ukinijia siku ya kiyama hali ya kuwa una chombo ambacho kimejaa biqurabil ardhi khatia, yani chombo kimejaa ardhi nzima ni madhambi, ardhi nzima ni madhambi yameenea. Thumma laqitani, kisha ukanijia mimi Allah, la tushriku bi shay'a, lakini haukunishirikisha na chochote, umekufa hali ya kuwa sio mshirikina, la ataituka biqurabiha almaghfira, fahamu ya kwamba mimi Allah tabaraka wa taala nitakuletea chombo ambacho kimejaa msamaha. Subhanallah. Mwanadamu, rejea kwa Allah tabaraka wa taala, usikati tamaa na rehma za Allah subhanahu wa taala kwamba hapana, mimi Allah hawezi akanisamehe. Hapana, ndugu zangu katika imani, wallahi niliwahi kukutana na mtu mmoja mwanamume, ananiambia kwamba yeye anaona ya kwamba hawezi akasamehewa na Allah, yani yeye anasubiri moto, anasubiri afe aingie motoni. Sababu nini? Ameisha ua sana, ni mchawi, kaua sana ndugu zangu katika imani, ameroga sana. Na mtu wa mwisho kumroga na kumweka ndani msukule ilikuwa ni mke wake. Ananiambia ya kwamba walikuwa watu watatu, wazee watatu. Unaona wachawi wa wangaji wanaruka juu. Sasa wenyewe watatu namna walivyokuwa ni magwiji, walivyokuwa ni makonkodi, ni wachawi waliopitiliza. Anasema walikuwa wanapita chini ya ardhi. Subhanallah. Ananiambia wawili wameshakufa, amebaki yeye tu, anasubiri afe, yani anasubiri moto wa Allah.
Sasa mwanadamu, namna ulivyofanya madhambi, namna uliyoyafanya, usikati tamaa katika rehma za Allah. Allah anasamehe madhambi yote. Amr ibn al-As radhiyallahu anhu warda, kabla hajaslim, anamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, mimi nimekwisha fanya mengi na madhambi mengi. Je, nikiingia katika Uislamu Allah atanisamehe madhambi yangu? Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Amr ya kwamba ya Amr, alam ta'lam anna al-islam yajibu ma qabla. Amru, hujui ya kwamba kitendo cha mtu kuingia katika Uislamu, Uislamu unafuta yale madhambi yote. Ufahamu ya kwamba Amru, kwamba mtu akitubia Allah subhanahu wa ta'ala anamfutia madhambi yake. Ndugu zangu katika imani, tutubieni kwa Allah tabaraka wa taala. Ungali hai, unaongea mwenyewe, unatembea kwa miguu yako miwili, unasema, unasikia, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuna mwanamke ameniambia, Sheikh, kwa kweli yani nikifunga Ramadhani sijui kama Allah atanisamehe madhambi yangu. Kwa nini? Anasema yani nimeshatoa mimba nyingi sana, nimeshaua sana. Allahu akbar. Naambia la taqnatu min rahmatillah, usikati tamaa kabisa na rehma za Allah tabaraka wa taala. Tubia kwa Allah, leta taubatan nasuha, tubia kwa Allah tauba ya kweli kweli, Allah subhanahu wa taala atasamehe madhambi yako. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wale ambao wamefanya makosa, baada ya kufanya makosa kisha wakarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza mwanadamu akifanya madhambi kisha akatubia kwangu mimi Allah, namsamehe madhambi yake. Kesho umerudi tena ukafanya madhambi, ukitubia kwa Allah tabaraka wa taala, Allah anakusamehe. Kesho kutwa umerudi kufanya madhambi, ukitubia kwa Allah, Allah anakusamehe. Mtondogoo umerudi ukafanya madhambi, ukitubia kwa Allah tabaraka wa taala, Allah anakusamehe. Na wala mwanadamu asiseme, maanake kuna wengine anakuambia huko ni kumchezea Allah. Achana na hayo maneno ya kifedhuli. Mwanadamu anakosea wakati wowote, yeye si malaika. Malaika ndio ambao hawamkosei Allah tabaraka wa taala. La yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hizo ni sifa za malaika, hawamuasi Allah tabaraka wa taala kwa yale aliyoamrisha, na malaika hufanya yale walioamrishwa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo mwanadamu ni mtu wa kukosea na mtu wa kupatia. Kwa hiyo muda wowote unakosea, tubia kwa Allah tabaraka wa taala. Na Allah tabaraka wa taala akasema ya kwamba kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa inna Allaha la yamillu hatta tamillu. Allah tabaraka wa taala hachoki. Allah subhanahu wa taala hachoki kufuta madhambi ya wale wenye kutubia mpaka wale wenye kutubia wenyewe wachoke kumwomba Allah msamaha. Allahu akbar. Umefanya dhambi asubuhi ukatubia, Allah anafuta, anakubali toba yako. Umefanya dhambi mchana ukatubia, Allah anakubali toba yako. Umefanya dhambi usiku ukatubia, Allah anakubali toba yako. Kesho, kesho kutwa, mtondogoo, siku inayofuata, Allah subhanahu wa ta'ala ukitubia kwake Allah anakubali toba yako. Lakini tatizo ni moja, ndugu zangu katika imani, wakati unapofanya madhambi, je, utapata taufiki ya kutubia? Au malakul mauti atachomoa nafsi yako ungali katika yale madhambi? Hapa ndio kwenye mtihani, ndugu zangu katika imani. Yaani malakul mauti anachomoa nafsi yako, upo kwenye kiuno cha mwanamke ambaye si halali yako. Hapo ndio kwenye uzito. Hapo itabidi upate mkongoto wa Allah tabaraka wa taala. Allah tusiri, Allah tunusuru, ndugu zangu katika imani. Kwa hiyo Waislamu na wale ambao si Waislamu, Allah ametangaza wa inni laghaffarun liman taba wa amina. Allah kazi yake, miongoni mwa sifa zake, Allah laghaffarun, ni mwenye kusamehe sana sana sana, liman taba, lakini kwa yule atakayetubia, anajua amefanya kosa, anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, nafasi tunayo, tungali hai, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turejee kwa Allah tabaraka wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kabla jua lijachomoza kutoka magharibi likienda mashariki, tutubieni kwa Allah tabaraka wa ta'ala kabla nugharghir, kabla nafsi hazijafika kwenye koo. Lakini tungali hai Waislamu, wanadamu, tutubieni mbele ya Allah tabaraka wa taala. Maisha ni haya haya tulionayo, maisha ni haya haya tulionayo ndugu zangu katika imani, na wakurejewa ni Allah subhanahu wa taala, hakuna mwingine zaidi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu katika imani, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu mara nyingine, tutubie na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haya machache ndugu zangu katika imani, nasema ya kwamba assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.